Twende pale kwa Musonda kwanza. Dakika ambazo amezicheza si nyingi sana, lakini wanayanga tumezungumza nao wameridhishwa na kiwango chake kwa namna ambavyo wamemuona. Wewe kama msemaji, unajisikiaje kuona zile pacha zikifanya kazi? Mayele lakini pia Musonda.
Kwa muda mrefu nafikiri kabla Clement Mzize hajawa introduce kwenye timu kubwa, mashabiki wa Young Africans kwa uelewa tu wa kawaida, hauhitaji huwa na uelewa mkubwa sana wa mpira kusema kwamba kuna wakati timu yetu ilikuwa inahitaji kucheza na double striker. Ukiwa tumekaa jukwaani unaangalia mpira kawaida, wala hauhitaji kuwa mchambuzi. Kawaida tu ukiangalia unasema hii timu yangu ingekuwa na double striker hii ingeweza kusumbua. Ndio tukamintroduce Clement Mzize, lakini tunakwenda kwenye michuano mikubwa ambayo tunahitaji experience zaidi. Clement ni kijana mzuri anakuwa, lakini tunahitaji experience zaidi. Ndio maana tumekwenda kwa Kennedy Musonda ambaye ni top scorer wa ligi ya Zambia, mshambuliaji kinara kwenye klabu ya Power Dynamos, tumemjoin. Alipocheza leo ametrain siku moja tu na Fiston Mayele, ametrain siku moja tu na wachezaji ambao amewakuta kwenye uwanja wa mazoezi, na ndio ambacho amekionyesha leo. Unaona kuna movement ambazo anajaribu kuzifanya bado mpira ikawa haifiki, unaelewa? Kwa hiyo sasa uwanja mazoezi kutrain pamoja, Mudathiri kuelewa mikimbio ya striker wake, kuweza kutupa mpira, Mayele pia kuelewa pacha inavyochezwa na Musonda, ambacho positive tumekichukua leo, jamaa anajua kupress, ana nguvu ya kushoot, lakini pia hakati tamaa. Uliona leo alivyocheza na Mayele pale, baadaye akaitwa Clement, tuliongeza nguvu yetu ya kupress, tukawa tuna press vizuri muda ambao ungetegemea timu hiyo imeshuka, lakini waliweza kupress vizuri na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Musonda leo, kwa sababu namfuatilia namjua, mimi nimesave maneno na nitamwambia kesho. Nitamwambia kaka bado.
Bado.
Mimi nitamwambia kaka bado.
Hai, tu.
Musonda mechi yake ya kwanza akiwa Dynamos alicheza, alipiga hat-trick. Sasa leo unajua kwa sababu hajatrain muda hapa na wenzake ndio siku moja, kwa hiyo unampa excuse. Sisi Musonda tunamdai magoli na inshallah atatupatia magoli, mimi nakwambia.
Mnaona kabisa kwamba ana deni kubwa na Young Africans.
Wachezaji wote wa Yanga ambao tumewasajili na ambao wapo wana deni na sisi. Deni letu la kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi, deni la pili ni kutetea ubingwa wa kombe la Azam, deni letu la tatu ni kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF. Lazima hiyo ndio mipango na deni ambayo tumewapa wachezaji wetu. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanajua umesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuja kudeliver performance bora ambayo itaisaidia club kutoa mataji.
Kisasi ambacho mlikuwa mkisema wiki nzima, ukaniambia kwamba tunataka tufunge goli 5, leo kimeishia wapi kisasi?
Ni kweli. Kimeishia kushinda goli moja na tumepata point 3. Ihefu nao ni binadamu. Tumewachokonoa chokonoa wakaonyesha leo hasira zao kwamba nao wamekuja kukamia. Unajua hao wanauza mchele. Kwa hiyo zile nguvu zao za kubeba viroba wakiamua zitie uwanjani kidogo shughuli inakuwa nzito. Walikamia sana leo, wamecheza kwa energy kubwa. Na sisi kama Young Africans tuna appreciate timu inapokuja Benjamin Mkapa kwenye pitch hii with quality ambayo tuko nayo ikaweza kucompete kwenye intensity ambayo wameionyesha. Kwa hiyo tunawapa pongezi, lakini niwaambie bado hatujamalizana.
Kwa namna unavyotazama sasa.
Tukiwakosa kwenye mashindano ya FA tutaomba hata mechi ya kirafiki.
Na Ihefu bado mna deni nao.
Tutawatafuta bado. Bado. Yaani maana msimu ukiisha huu, ujue je mtaandikaje? Msimu wa 2022 23 Yanga alifungana na Ihefu.
Maandishi sasa
Sasa tuweze kufungana na Ihefu. Tutamtafuta tena. Itakuwa sisi tulimfunga Ihefu. Iandikwe hivyo historia. Tuwezi kuandika imefungana.
kwa mara nyingine tena,
Tutamtafuta mechi ya kirafiki. Tutapanda ndege tutaenda Mbeya kucheza naye. Ajue tu tujamalizana bado. Tunamwombea dua kule kwenye FA asogee sogee mbele, wala tutakutana siku moja.
Hali za wachezaji ambao mpaka sasa hawajarejea kina Aziz Ki na wengineo tu.
Yes. Azizi nafikiri anarejea usiku wa leo. Tulikuwa na changamoto zake kidogo za usafiri. Aucho amepata injury kwenye training. Tunapeleka kwenye vipimo akajue ukubwa wa injury yake. Yannick Bangala nafikiri atarejea kesho.
Bernard Morrison.
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumza hili. Lakini sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Azizi anaingia, sababu ni taarifa ambazo utazifahamu tayari. Kwa hiyo kuhusu Morrison taarifa rasmi ikiwepo inshallah tutakuita Irene Salamanda pale uje upate taarifa rasmi.
Dirisha dogo kufungwa, mlitambulisha nyota kadhaa na nikakuona kwenye peji ya TFF pale ukiomba muda uongezwe kidogo, kuna vyuma vingine vinaachiwa.
Walikuwa wanatusumbua wale shirikisho la soka la Mali.
Unajua sisi tumechukua captain wao wa timu ya taifa siku moja kabla ya michuano kwa wao kuanza michuano.
Tuanzie hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kwao, ni frustration kwa sababu kanuni ile ya mashindano mchezaji ushasajiliwa nje ya ligi yako usije na kucheza. Sasa unafika unaambiwa yaani kama Tanzania twende kwenye mashindano, alafu ndo tunakaocheza leo na bwana Samatta haruhusiwi kucheza. Watu si wangeandamana hapo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kidogo.
Kumbe chukua tegemeo.
Tumechukua mchezaji. Sasa mtu ana captain, unafikiri kuna captain wa mchongo? Captain sio captain, yani mali nzima imekaa imetia kwenye blender wachezaji wake mwasaga wote, kaona huyu ndo anafaa kuwa captain. Ni mchezaji mkubwa na siku akifika tu hapa mtajua. Sio leo tumepiga kona kama 4 hivi. Hatujafunga goli. Ngoja Mamadou Doumbia aje.
Ndio uliniambia huyo ambaye anataka kona sijui something like that.
Hii kauli nimwambia. Yes, ni Mamadou Doumbia huyo. Akitua hapa siku tukicheza mechi akiwepo, tukipata kona 5 hatujafunga mje mnioje hapa. Bwana tumehesabu leo kona 5 Doumbia hajafunga.
Na yupo pale.